Neno la faraja ambalo Mungu amenipa leo kusema na wewe linasema Mungu atakulinda na mabaya yote. Hivi unajua kwamba ukimtegemea Mungu atakulinda na mabaya yote? Ninamaanisha watu wabaya, wenye nia mbaya, waovu, watu wasiojulikana hawawezi kukuteka kwa sababu ulinzi wa Mungu unakuwa pamoja na wewe. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 mstari wa 3, Mungu amethibitisha hili neno kwamba atamlinda mtu ambaye moyo wake umemtegemea katika amani kamilifu. Wakati wengine ulinzi wao wanategemea uchawi na mazindiko, wewe unaweza kukaa salama ukimtegemea Mungu kikamilifu. Kwa nini anasema yeye ambaye moyo wake umemtegemea katika amani timilifu? Ni hivi, ni kwa sababu wapo watu wenye hirizi lakini wanasema wanamtegemea Mungu. Wapo watu wanatoa rushwa alafu wanasema ni Mungu amefanya. Wapo watu wanaenda kwa waganga lakini wanasema unajua ni Mungu amenisaidia, ni Mungu amenilinda, lakini uhalisia sio Mungu. Niseme hivi jambo hili kwamba Mungu hana ushirika na giza. Watu wa namna hiyo Mungu hashirikiani wala hahusiki katika kuwalinda, kwa sababu mioyo yao imeenda au imemgeukia miungu wengine. Lakini leo ukiamua kumtegemea Mungu atakulinda na mabaya yote. Hakuna mchawi atakayeweza kuroga biashara yako. Hakuna mchawi ataroga watoto wako, hayupo. Hakuna atakayeiba nyota yako, hakuna ibilisi atagusa afya yako, hakuna pepo litakuingia, kwa sababu ulinzi wa Mungu unakuwa juu yako. Jeshi la mbinguni linakuwa upande wako na unakuwa salama salimini, kama vile uko mbinguni. Unakuwa mwenye amani wakati wote na mahali popote. Haijalishi yatakayokuja mashambulizi ya aina gani, iwe kwenye ndoto au live live, hautaogopa. Niseme jambo moja kwamba hata wachawi wakusanyikane, wafanye vikao malangoni kwako au baharini, milimani au chini ya mti, hakuna baya litakalokupata kwa sababu unamtegemea Mungu kwa moyo wako wote. Mungu huwa haachi wanaomtegemea waangamie. Si unakumbuka alivyomlinda Daniel asiliwe na simba? Basi hivyo ndivyo na Mungu atakavyokulinda na wewe. Ndio Mungu tunayemtegemea. Kwa hiyo endelea kumtegemea Mungu na utabaki salama. Ni yeye aliyesema atakulinda na mabaya yote.